Na vituo vya polisi gerezani, katazame wana chuo na tumisi watoto yatima kwenye vituo navyoishi, twapeni vyakula, twapeni na nguo, twape lift. Jifunze kutoa unapogain, yeah. Furahi kama mwenzako umemwokoa kwenye pain. Mateja na street tunakomboa from cocaine, but don't do it huku unajifotoa upate fame.
Sasa anajua huyo.
Kuna good people, kuna bad people, tumeumbwa tofauti, so we not equal. Watu wanaishi vile wanavyotaka na kumfanya aliye mbaya kuwa mzuri, man it's not that's life.
Wazo lake lilikuja mimi nilitengeneza tu beat, nilikuwa na feeling tu ya beat. Ila nilivyomtumia PDMC, PDMC alinitumia verse ya kwanza na verse ya pili, ila hakunitumia na chorus. Chorus mimi nilikuwa nasikia kama sauti za watoto.
Ah, noma sana.
Kwa hiyo tukafanikisha, nikaongea na Amidi. Amidi kuna watoto fulani mapacha anawajua. Tukaenda kuwachukua wale watoto wakaja wakafanya ile chorus. Bwana, mambo vipi? Ya, mimi naitwa Kise P. Ni producer kutoka Rockdown Music Inc. Tunapatikana Johannesburg, South Africa. Ya, niko hapa leo nimekuja kuwafahamisha jinsi ya kupata albamu yangu mpya ya Copo Session 1 Raw Files ambayo imetoka Februari 10. Ya, kwa hiyo inaendelea kupatikana hewani. Kama unahitaji kupata kopi yako unaweza ukanicheki. Sababu albamu yangu sijaiweka kwenye mitandao ya kijamii, nauza mwenyewe mkononi. Kwa hiyo ukihitaji unaweza ukanicheki mwenyewe straight na kuuzia albamu hapo hapo yani. Ya, na leo nataka niwaonyeshe pia kipande cha wimbo ambao nimefanya na PTMC ambacho kinatoka katika albamu yangu. Nimemshirikisha PTMC, Twins na Yana. Kwa hiyo pia mtapata nafasi ya kusikiliza ngoma na pia nitawaonyesha moment ambayo nilitumia kutengeneza hii beat. Actually beat nilifanya muda mrefu kidogo. Sikutumia MPC kwa sababu sasa hivi natumia MPC. Kwa hiyo hii beat nilifanya kwenye FL Studio mwanzo, lakini sasa leo nitawaonyesha jinsi nimetoa ile stems kule nimehamisha kwenye MPC. Kwa hiyo nitaonyesha hapa jinsi nilivyokata sample ile ile, tutaikata tu vile vile na tutapiga hapa nini fresh, watoto wataona ile moment ambayo nimetumia kutengeneza beat. Yeah. Na mpaka ni jinsi nilivyo arrange zile drums, jinsi nilivyopiga bass hapo nitawaonyesha yani. Yeah. Mimi nafikiri ni hivyo tu kitu.
Nipatie kopi yako kwa kiasi, tuambie.
Yeah. Albamu imetoka rasmi kwa sasa hivi, unaweza ukajipatia kopi yako kwa elfu, kama uko Tanzania unaweza ukapata kopi yako kwa 15,000 ya Kitanzania, lakini kama uko South Africa pia unaweza ukapata kopi yako kwa randi 100. Ya, kuna utaratibu tumeweka kwenye peji zetu pale, unaweza ukapata kopi yako kwa randi 100. Ya, kwa hiyo tumeweka utaratibu wote, njia zote za malipo zipo. Kwa hiyo kama unahitaji wewe fuatilia kwenye peji zangu, utaona utaratibu wote wa kujipatia kopi yako. Shukran sana. Ya, kwa hiyo tumeweka utaratibu wote, njia zote za malipo zipo.
Mimi nataka swali moja tu la kizushi, labda nataka nijue mtu akiisikiliza album hii anaweza akapata, yani ana expect nini?
Kwa hiyo kama unahitaji wewe fuatilia kwenye peji zangu, utaona utaratibu wote wa kujipatia kopi yako.
Yani mtu akisikiliza ngoma zilizokuwepo kwenye yani mashiti
Shukran sana.
Mimi nataka swali moja tu la kizushi, labda nataka nijue mtu akisikiliza album hii anaweza
yaliyokuwepo kwenye hii album yako ategemee nini?
Ya, mimi dhumuni la kutoa hii album, unajua mimi kwa watu ambao wananifahamu niko kwenye music naweza kusema kwa muda mrefu, lakini low key.
yani ana expect nini? Yani mtu akisikiliza.
Yani nipo muda mrefu tu, nimefanya kazi na watu wengi, wasanii wakubwa Bongo nimefanya nao. Karibia industry yote inanijua, yani mpaka wasanii wengi wana. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nataka kwanza nikitoa mradi wangu wa kwanza, nilikuwa nataka kama kuwakumbusha watu. Unajua sasa hivi game imechanganyikiwa kidogo, naweza kusema kama game imechanganyikiwa ya kibongo. Yani kuna aina tu ya muziki inakuja, tunapokea pokea muziki mingi tuko watu wana expect kila producer akija au kila msanii akija atakuja na aina fulani ya muziki. Hususan kwa sisi watu wa hip hop au watu wa bongo flava wenyewe tunajua aina ya muziki ambayo tunaileta. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja albamu yangu kidogo niwe tofauti. Na utofauti ambao mimi niliutazama ni Pale ambapo sisi tulianzia mizizi yetu, niliangalia sana root ya hiki kitu ambacho mimi nakifanya, na root yangu mimi nikiangalia ni hao wasanii ambao wamejaa kwenye hii albamu yangu mimi, ndio root yangu mimi. Mimi nilikuwa inspired na hao wasanii, nilikuwa inspired na hao watu nilikuwa nawasikia wanachana kwenye midundo. Mfano
Kwa hiyo album yako ina wasanii gani na gani labda?
Albamu yangu mimi yupo Juma Nature, yupo Mheshimiwa Temba, yupo Kiala Mula, yupo Imamu Abbas, yupo Billnass, yupo Kado Kitengo, mwingine nani yupo kwenye album wako, yuko Frost, wapo TBT Crew, watu ambao wanajua TBT Crew zamani. Mimi sasa mwenyewe ni shabiki wa TBT Crew. Kitambo nilikuwa napenda sana nyimbo za TBT Crew. Kwa hiyo ndio maana nasema hii album yangu mimi pia ni ukiachilia tu kutoa album ni kama imetengeneza historia katika maisha yangu. Yaani hii ni historia kabisa yani ya maisha yangu, kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nakaa ghetto hivi mduko mdogo na wasikiliza. Nilikuwa hata sijui nitakutana nao vipi, yani ni hivyo, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetengeneza historia, ni kwamba pia naweza nikawa balozi kwa watu wengine kwamba kama kuna mtu labda kuna kitu anafanya au kuna mtu labda anategemea kukifanya au anataka kufanya kitu na mtu fulani afu anaona kama hawezi kufika, anajiongopea. Yani we fanya kitu ambacho unachokifanya, yani ndoto zako tu lazima zitafika. Kwa hiyo mimi hii ni historia, sio tu album, ni historia kabisa ya maisha yangu, kwa sababu watu ambao nilikuwa nawapenda nawasikiliza, alafu na mimi nikapata nafasi ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo ukianzia Juma Nature, Slaughter, Lockman, umeona kuna wasanii wengi sana nimefanya nao katika album. Kuna msanii mwingine anaitwa Abi the Brain anatoka Dodoma, umeona. Ni wengi ambao ni wasanii ambao nawapenda kwa kuwasikiliza, alafu pia nikapata nafasi ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nimetengeneza historia katika maisha yangu. Kwa hiyo ni album ambayo upande wangu mimi
Nawapenda kwa kuwasikiliza, alafu pia nikapata nafasi
yeah.
Katika soko tu wengi wanapenda kuweka kwenye streams, kuweka kwenye Spotify, kwenye ma YouTube, mawapi.
ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nimetengeneza historia katika maisha yangu. Kwa hiyo ni album ambayo upande
Kwa nini umeamua kuuza?
Yeah, mimi kama nilivyosema, nimeamua kuuza mwenyewe albamu yangu kwa sababu kama nilivyokuambia, yani mimi sio mpya kwenye game. Sio mpya, yani watu wanajua kuna mtu anaitwa Kise ameshawahi kufanya kazi fulani, kazi fulani. Sasa unajua kazi ya producer, nafikiri maproducer zangu watakuwa wanajua hiyo kitu. Producer unajua ni kazi ya kujitolea. Yani unajitoa, unajitolea tu yani, hususan katika nchi ambayo sisi tunatokea kule. Producer ni hata ukiangalia kwa kina P-Funk walipoanzia, kina Master J, watu wanavyokaa wanapiga story, unasikia story zao wanazozipiga kwamba tulikuwa tunaenda studio, watu tunatoa hela tuna rekodi, lakini muda mwingine wakiwa kazi zetu zikiwa nzuri wanaturudishia mpaka pesa. Umeona, Juma Nature mimi ukiachilia tu msanii, Juma Nature ni rafiki yangu sana ambaye napata muda mwingi wa kukaa naye kuzungumza story nyingi, tuna idea nyingi na Juma Nature. Kwa hiyo pia huwaga ananipigiaga story za P-Funk. Ndio hivyo, yani maproducer ni watu wa kujitoa. P-Funk alikuwa anamsaidia Juma Nature kwenye masuala ya muziki, lakini hata maisha ya kawaida pia yani walikuwa na spend naye. Kwa hiyo ndo the same na mimi jinsi ninavyo spend maisha yangu kwenye muziki. Yani nilijitoa sana. Yani hapo mwanzo nilikuwa tu najitoa tu, na spend time zangu na watu, natengeneza muziki na watu. Mimi siangalii nita benefit nini, siangalii kitu gani mimi nitapata kwenye hiko kitu, kwa sababu asili ya hii kitu ni kujitoa. Kama huwezi kujitoa, huwezi kuwa producer. Kwa sababu ya producer lazima ujitoe, lazima ujue naenda kutengeneza muziki, utatoka sitopata chochote.
Je, una imani kwamba kwa kuuza wewe mwenyewe unaweza uka control muziki wako usipate uwizi au kumonitor watu wa kusikiliza?
Ya sasa mimi ya nilichukua hilo wazo la kuuza mwenyewe Kutokana na dunia ilipo sasa hivi. Ni kutokana na dunia ilipo sasa hivi. Dunia sasa hivi mimi siwezi kuzuia mtu asiibe mziki wangu. Siwezi kuzuia mtu asirushe mziki wangu, lakini kitu ambacho nakitazama mimi ni ile thamani ya kazi yangu na ile thamani ya ile pesa ya mtu anayonipa. Ndio kitu ambacho mimi nilikiangalia. Kwa sababu mimi nikitoka hapa nikienda CBD, nikienda kununua, let's say nikienda kununua labda t-shirt au jeans, mimi naenda kuangalia ile thamani ya ile pesa yangu naenda kununua pale. Kile kitu nikipendeziwa nacho tu mimi nitanunua na thamani ya ile pesa. Kwa hiyo mtu hata kama akisema hii sio original, sio nini, sio nini,
Nini sio nini, mfano huo nataka nikutolea. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia mimi ni ule uthamani wa kile kitu. Kama mtu anakuja kununua kazi yangu mimi, basi amethamini hiyo pesa yake. Umeona? Kwa hiyo mimi siamini kama mtu anaweza akaenda akamrushia mwingine, akamrushia mwingine, wanaweza akarushiana, lakini yule mtu ambaye unamrushia kama anajua thamani ya kazi pia atakuja atanunua. Kwa sababu kusupport, kwa sababu tunachokiangalia hapa kila mtu anajua.
Atasupport.
Tunaambiwa masuala ya sijui YouTube, sijui masuala ya nini, lakini kila mtu anajua hakuna kitu chochote kinachopatikana katika hizi YouTube. Yeah. Kuna story moja ya kuchekesha mwanangu Nashi ananipigiaga. Kuna msanii mkubwa tusiwezi kumtaja jina. Msanii mkubwa mwanangu Nashi MC ananiambia, "Ah, mwanangu Kise, wewe mwanangu kaeka wimbo kwenye Boomplay, kipindi kile ndio Boomplay zinatoka, kapata 28,000. Shilingi 28,000, shilingi 28,000, imagine. Alafu ni msanii mkubwa ana namba nyingi. Alipata 28,000. Siwezi kumtaja jina. Sasa
Ukiangalia investment, time waloweka, mashairi na kila kitu.
time ya beats zile nini, muda wake wa kuandika, lakini alipata 28,000.
Aiyo.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nimekitazama mimi, hiki ni kipaji tu ambacho Mungu ametugia hiki kipaji, na hiki kipaji hatujapata tu hivi hivi, lazima kuna kitu kilete. Kwa sasa watu wengi wanapagawa, wanataka kikubwa zaidi, wanategemea kikubwa. Mfano hata ukiwatazama hawa wasanii wakubwa ambao tunaambiwa wanafaidika na hizi social media, I mean, social platform hizi. Ukweli pia tunaujua ni kwamba hawapati pesa hapa, lakini kila mtu anatafakari kwenye engo yake. Hatupo katika sehemu moja, tuseme labda tumewekwa katika chumba kimoja, tunatafakari kitu kimoja tukipatie jibu. Kila mtu anatafakari kwake. Jibu analolipata ni kwamba msanii fulani bwana anapata hela kwenye social media, basi akili yake ndio inaishia hapo. Lakini tukitafakari wote kwa pamoja tutapata jibu ni kwamba je, kweli hawa wasanii tunaowaona hawa ambao wanamiliki hivi vitu, je, kweli wanapata hela kwenye social media? Jibu linakuja sio kweli. Tunaongopeana mtu mmoja mmoja, lakini mtu kama mimi huwezi kunidanganya. Ushaelewa? Mimi siamini kama msanii anaweza kufaidika kupitia YouTube, kwa sababu YouTube kuna middleman pale, kuna mtu wakati apate yeye pesa ndio akugewe pesa. Mimi naamini moja kwa moja kwenye kupata pesa yangu mimi. Kama nikitengeneza mimi mashabiki, let's say labda nikitengeneza labda nina mashabiki 1000, mimi nikiuzia mashabiki 200, I say biashara yangu nimeiuza vizuri.
Kidogo ina compensate yani.
Yeah. Kuliko niseme niende kwenye alafu kitu kingine ambacho tunakifahamu lakini pia tunakifumbia macho. Mimi albamu yangu nauza na promote mwenyewe na post mwenyewe. Nauza albamu kwa kiasi hiki hiki. Lakini je, tujiulize, wewe ukichukua wimbo wako ukiupeleka YouTube, YouTube wanakupromote?
Hapana.
Boomplay ukiweka wimbo wako, Boomplay anakupromote wewe kwamba bwana Kise kaweka wimbo wake hapa, nenda nini? Hakuna. Unajipromote tena mwenyewe. Sasa kwa nini sijipromote mwenyewe bila kumtumia mtu ambaye yeye anitaki mimi kunipromote? Kwa nini sijipromote mimi mwenyewe? Sasa inakuwa ngumu kidogo kupata customers kwa sababu hawa watu tayari akili zao zimeshajijenga kwamba mimi naenda YouTube kusikiliza wimbo wa mtu fulani, lakini ajui na yeye kama akienda YouTube ile namba anayoibonyeza pia anaenda kuweka hela. Kwa Kwa kama unataka kumpa hela huyo msanii, usiibonyeze ile namba, mpe yule msanii na ile hela straight mkononi, kwa sababu ni shabiki yake. Utaenda utabonyeza YouTube, utaplay wimbo wangu mimi, unampa hela mtu mwingine, alafu mimi nikiumwa nikifa unanichangia.
Big up sana.
Unaona, sasa mimi mwenyewe nipo nauza albamu yangu hii hapa nakuuzia, nakwambia nauza 15,000 albamu yangu. Nauza albamu yangu 15,000.
Oh, kazi.
Nikikuletea albamu yangu 15,000 uinunue, unaweza ukaanza kujiuliza uliza, alafu utasema iweke, kwa nini usiiweke kwenye mtandao? Sawa, nitaweka kwenye mtandao. Utaisikilizaje? Utaenda utabonyeza. Kile kitendo cha kubonyeza ndio iko kitendo cha viewers ambacho kinaleta nini? Pesa. Sasa kwa nini usinunue albamu yangu mimi moja kwa moja? Kwa kuna changamoto tunazipata kidogo, na mimi nafikiria pia hata hizi platform zina wakati wa kujitafakari sasa hivi, kwa sababu unajua kuna watu wengi wanakataa kuongopewa katika ulimwengu, lakini I mean kuna watu wachache ambao wanakataa kuongopewa katika ulimwengu, lakini hawawezi kupaza sauti. Yaani sauti zao haziwezi kuwa kubwa kwa sababu hawawezi kuzungumza wakasikika. Lakini ukweli ni kwamba tunaufahamu. Hizi social platforms zinahitaji namba ziwe nyingi, uwe na namba nyingi, na hizo namba zenyewe unazokuwa nazo nyingi unawatafutia watu, unaenda mnagawana, kuna mtu wakati. Hizi namba nyingi unazo mwenyewe. Mimi naweza nikakutolea mfano mmoja, tuseme labda tumtaje labda msanii namba moja Bongo, labda tuseme Diamond. Labda Diamond aende Kariakoo pale, aende na basi la Wasafi ni ajaze, atengeneze CD yake mpya, album mpya, alafu aende nayo pale Kariakoo, atengeneze mfumo tu, yuko na basi tu basi yake pale Kariakoo, anaipaki sehemu ile basi, alafu anasema nitakuwa hapa kwa wiki moja au wiki mbili, nauza albamu yangu mwenyewe mkononi.
Nauza mwenyewe.
Unakuja na kuuzia, tunapiga picha. Kama unakuja na chakula cha mchana tunakula, au tunapika hapa msosi tunakula, unanunua albamu yangu mwenyewe. Nafikiri Diamond atauza bilioni ya mabilioni ngapi kwenye huo mradi, atapata hela kiasi gani?
Diamond sikiliza hiyo, Diamond sikiliza hiyo bwana. Tufanyeni hivyo wasanii wa Bongo.
Watu wengi wataenda kununua. Yaani let's say anaenda anapaki basi yake pale WCB na paki pale, anasema bwana au Alikiba au msanii yoyote yule ambaye ana hiyo power mwenye namba nyingi.
Au Alikiba
Mimi nazungumzia hapa msanii mwenye namba nyingi au Harmonize.
kwenye social media.
Anasema bwana mimi naenda kuna ule uwanja ule anaendaga yule Mwamposa ule Kawe.
Taifa Kawe.
Anasema bwana mimi nitakuwa uwanja wa Kawe pale takriban labda wiki mbili, for 2 weeks nitakuwa hapo, nitakuwa nauza albamu yangu mkononi, CD.
Bana, umeongea kitu cha msingi sana, lakini sasa kutokana na muda naomba mimi ututajie social media handouts zako ili kwa mtu ambaye anataka kuja kukufollow, kukufuatilia, na pia umalize na namba zako za simu ili kwamba mtu anataka kufanya order labda ili aweze kupata album. Namba zako zinakuwaje?
Yeah, mimi namba zangu za simu kwa namba za hapa napatikana kwa 068 97 0 43 43. Unaweza kunipata, lakini kwa namba za Bongo watu pia wanazijua namba za Bongo, zipo kwenye mitandao yangu pale nimeziweka. Ya, na kwenye social media kote ukiandika tu Kise P unanipata. Kote Kise P.
Sawa.
Yeah, ukiandika tu Kise unanipata.
Basi pamoja sana, nashukuru. Labda tu shout out kwa KazikaziTV.
KazikaziTV bwana ni kwa upande wangu mimi ukitoa kufahamiana na KazikaziTV, mimi kitu ambacho nakiona kwake ni spirit ya kufanya kitu ambacho yeye anakiamini. Kwa hiyo mimi huwaga napenda sana watu wa design hizo. Kwa hiyo mimi siachi kumpongeza KazikaziTV kwa sababu anaonyesha njia, anaonyesha nia. Kwa hiyo ni hivyo, mimi siwezi kusema sana kuhusu KazikaziTV. Mimi zaidi nasema tu aendelee, yani endelea hivyo hivyo. Nikisema sana nitakosea. Mimi naona tu spirit yako kwenye kazi tangu umeanza.
Yeah.
Mimi naangalia kila ukiweka episode lazima niangalie zote za mabaharia za nini, zote lazima niangalie. Yani sijawahi kumiss. Kwa wale viewers unaona wanaotazama pale, basi na mimi nipo, lazima niangalie. Kwa hiyo naona mimi kadri siku zinavyozidi kwenda, naona vitu vinabadilika, ukuaji nini. Kwa hiyo Watu kama sisi tu waga tunashauri kwenye kufocus na vitu, yani sio kufanya tu kitu afu kikuletee mafanikio. Mafanikio yanakuja kwenye kufanya kile kitu, sio kile kitu unachokipata kwenye kile kitu. Mafanikio ni kufanya iko unachokifanya, sio kukipata kile unachokipata kwenye iko kitu.
Kile kitu.
Kwa hiyo endelea tu kufanya, endelea tu kufanya, yani mafanikio yako hapo kwenye iko unachokifanya iko.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, salute sana ndugu yangu. Tunashukuru na tunakutakia kazi njema na all the best kwenye mauzo bwana ya album, na mimi mwenyewe tutasupport hapo.
Asante sana bwana. Ndio kama hivyo album ndio hivyo, watu wazidi kusupport nini.
Salute.
Namba zitakuwa zinawekwa hapo kila siku, watakuwa wanaziona kwenye peji zangu hapo.
Poa poa, salute.
Tembelea hospitali na vituo vya polisi, gerezani katazame wana chuo na tumisi, watoto yatima kwenye vituo navyoishi, twapeni vyakula, twapeni na nguo, twape lift. Jifunze kutoa unapogain, yeah. Furahi kama mwenzako umemwokoa kwenye pain. Mateja na street tunakomboa from cocaine, but don't do it huku unajifotoa upate fame.
Sasa anajua wewe.
Kuna good people, kuna bad people, tumeumbwa tofauti, so we not equal. Watu wanaishi vile wanavyotaka na kumfanya aliye mbaya kuwa mzuri, man, it's not that's life.
That's life.
Live your life, nigga, that's fine. We live once, do it like it's your last time. Just hustle hard, have fun, spread love. Vitu vitatu navyovipa shout.
Yeye amekuwa
Wazo lake lilikuja ku mimi nilitengeneza tu beat, nilikuwa na feeling tu ya beat. Ila nilivyomtumia BDMC, BDMC alinitumia verse ya kwanza na verse ya pili, ila hakunitumia na chorus. Sasa mimi nilivyokuwa na mix vocal zake ndio nikapata chorus mimi mwenyewe. Kwa hiyo chorus mimi nilikuwa nasikia kama sauti za watoto kwenye chorus.
Okay.
Yeah.
Ah, noma sana.
Kwa yeah, tukafanikisha, nikaongea na Amidi. Amidi kuna watoto fulani mapacha anawajua. Tukaenda kuwachukua wale watoto wakaja wakafanya ile chorus. Ile tulifanya kuwapa ile chorus, sisi ndio tulielekeza kila kitu tunataka hivi hivi hivi. Ya, wakaweka, ndio ikawa hiyo ngoma. Eh bwana, mambo vipi? Jina langu Kise P, producer kutoka Rocktown au vipi? Ya, hiyo ni ngoma yangu ambayo nimecheza leo, ni ngoma kutoka kwa PDMC. Nimewashirikisha watoto mapacha alafu nimemshirikisha na Yana. Kwa hiyo ukitaka kupata huo wimbo kuusikia zaidi, unaweza ukatembelea kwenye peji zangu pale ukaangalia utaratibu jinsi ya kuipata albamu yangu yote. Ya, hii ni albamu kwa watu ambao wanaweza kusupport nini, sijaweka kwenye mitandao ya kijamii. Kama unahitaji unaweza ukanicheki mwenyewe, unawasiliana na mimi moja kwa moja na kuuzia kopi yako papo hapo yani. Au vipi bwana? Saluti.